Kitu katika timu yao na sasa ni maandalizi kuelekea katika mji wa Musoma huko mkoani Mara dhidi ya Biashara United.
Meneja wa timu ya Simba Patrick Rweyemamu, Radio One kwa mubashara hapa, pengine mchezo malizika, mmepindua meza kibabe Patrick.
Ni kweli ni jambo la kushukuru Mungu kwamba tumeweza kumaliza salama salmini mchezo wetu wa leo na baada ya kutokupata matokeo kwa takriban miaka karibu miwili mitatu iliyopita. Lakini jambo la heri ni kwamba tuwashukuru wapenzi, wanachama, wadau wote wa Simba Sports Club. Angalau sasa hivi tunaweza tukasimama na kuelekea katika malengo yote tuliyojiwekea katika Premier League ya mwaka huu.
Mchezo wenyewe lakini unazungumziaje? Ilikuwa rahisi kuzipata goli tatu ambazo zimewapa ushindi leo?
Hapana, mchezo haukuwa rahisi. Lazima tuwaheshimu wapinzani. Wameweza kuleta chance kama sisi, ingawa sisi tumekuwa bora zaidi kwa sababu tumetengeneza nafasi zaidi. Ujue kwamba tulikuja kwa umakini zaidi, tulikuja kwa tahadhari na tulikuja kwa malengo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna wakati pesi ikawa inatofautiana, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata point tatu katika mchezo wa leo.
Naam, sasa mmebaki katika mbio za ligi kuu soka Tanzania bara. Mmeanza vizuri Kagera, mnaelekea Musoma kucheza na Biashara kule Mara. Pengine safari na maandalizi yakoje kuelekea mchezo huo?
Kwa sababu lazima ifahamike, lengo letu kuu lililobaki ni kwenye Premier League na FA. Hatuna njia nyingine yoyote, na option ni kushinda game ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo hatuna option nyingine zaidi ya kushinda game.
Haya, wao option
Kagera Sugar tumepoteza, na pia niwapongeze Simba. Mchezo wa game mpira ulikuwa mzuri, lakini wametumia makosa yetu ambayo tumeyafanya, wameweza kuimaliza game. Kwa hiyo nawapongeza Simba kwa kupata ushindi leo.
Mwalimu, labda ulifeli wapi kwenye mbinu leo?
Mpira huwezi kusema ulifeli wapi. Tumeingia, kila mtu alikuwa anatafuta kitu. Kwa hiyo watu wanatumia makosa wanayoyafanya, wenzao wanayatumia. Kwa hiyo na sisi tulifanya makosa first half wakayatumia. Kwa hiyo wakawa wameirahisisha game mapema.
Huenda labda kushinda mechi tatu za mwisho mfululizo ziwapa overconfidence wachezaji wako mchezo wa leo.
Hapana, football unajua unaweza ukashinda na ukafungwa. Unaona, inategemea umekuja vipi. Na mwanzo kasa nimesema Simba sio timu mbovu au sio timu mbaya. Ni katika Afrika ukichagua timu nne Simba ipo the best team. Umeona? Kwa hiyo leo wameshinda na wamecheza mpira. Mpira ulikuwa mzuri. Pamoja sisi tumefungwa, lakini vijana wangu pia nawapongeza.
Ni kocha Mecky Maxcime, kocha wa
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.